Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Dawa tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu chetu hiki Durus اللغة العربية لغير الناطقين بها الجزء الأول. Leo tupo katika darsa nambari 8, الدرس الثامن, somo la 8. Katika darsa hii tunajifunza kitu kinachoitwa badal. Badal ni nini? Kama vile anavyoelezea al-Imam Ibn Malik rahimahullah fi alfiyatihi, التابع المقصود بالحكم بلا واسطة هو المسمى بدلا. Ni katika taarifu za badal. Attabi'u almaqsudu, kifuata kinachokusudiwa kwa hukumu pasi na wakati na kati, hiko ndo kinaitwa nini? Kinaitwa badal. Na badal ina vigawanyo vinne, lakini insha Allahu taala kwa ufafanuzi zaidi tutaelezea kwa upana katika darsa ya nahau insha Allah. Hiki ni kitu cha kwanza ambacho tunajifunza katika darsa hii. Pia vile vile katika darsa hii tutajifunza lamu almilk, lamu ya kumilikisha kitu. Pia katika darsa hii tutajifunza dharfu almakan. Dharfu almakan inafirisha kwamba uwepo wa kitu sehemu fulani. Hii ni katika vitu ambavyo tunajifunza katika darsa hii. Sema hadha arrajulu tajirun wa dhalika arrajulu tabibun. Hadha arrajulu, mtu huyu, tajirun ni mfanya biashara. Kwa hadha nasema kwa mubtada ambayo ni ismu ishara mubtada. Arrajul nasema ni badal ya mubtada. Tajir inasimama kwa khabar ya mubtada. Ndio atabi'u almaqsudu bilhukmi bila wasitatin huwa almusamma badala. Kwa arrajulu hapa ndo badal. Sema hadha arrajulu, mtu huyu kafanyaje, yupoje? Tajirun, mfanya biashara. Nikiondosha hii alifu na lamu hapa, hadha rajulun tajirun, kwamba itakuwa sasa na'tu na man'ut, ambapo na'tu na man'ut inakuja hapo mbele darasa yake inshallah. Wadhalika arrajulu, na mtu yule, tabibun, daktari. Ismu tajiri Mahmudun, jina la mfanyabiashara ni Mahmudu. Wasmu tabibi Saidun, na jina la daktari ni Saidi. Hadha albaytu, nyumba hii, litajiri, ni mfanyabiashara. Hii ni lam ambayo inafidisha kumilikisha. Nyumba hii imefanyaje? Ya nani? Ni mfanyabiashara. Kwa hii lam ndio tunammilikisha huyu, li fulani, ya fulani. Wadhalika albaytu, na nyumba ile. Sawa. Pia hapa tuna kitu kingine ambacho tunasoma katika darsa hii ni almuarraf bi al, kitu ambacho kilichoarifishwa kwa al, kilichoelezewa kwa al, kilichofanywa kuwa ni maarifa kwa al, kama tulivyosoma hapo nyuma nakira na maarifa. Kwa hiyo tunasema hivi wadhalika albaytu, na nyumba ile. Tukiondosha hii alifu na lam katika neno albaytu, tafsiri inabadilika. Wadhalika baitun, na ile ni nyumba. Unaona, kwa hii al Litarif. Kwa dhalika albaitu, na nyumba ile, litabibi, ni ya daktari. Kwa lamu hii inafidisha umilikishaji, unammilikisha mtu. Baitu tajiri, nyumba ya mfanyabiashara, amama almasjid, ipo mbele ya msikiti. Kwa amama hapa ina maana ya dharfu almakan, yani inafidisha uwepo wa kitu sehemu, maana hii nyumba ipo wapi? Mbele ya msikiti. Wa baitu tabibi, na nyumba ya daktari, khalfa almadrasati, ipo nyuma ya madrasa. Kwa khalfa kadhalika ni dharfu almakani, inafidisha uwepo wa kitu sehemu, kwamba nyumba hii ya huyu daktari ipo nyuma ya nini? Ya madrasa. Kwa hiyo amam na khalf hizi ni dharf mbili ambazo zinafidisha uwepo wa kitu sehemu. Liman hadhihi sayaratu, ni ya nani gari hii? Ilamu ya kumilikisha, yani uulizaji wa kumilikisha. Uweze kusema man hadhihi sayara, nani gari hii? Na kwa lamu lazima uweke lamu milki ya kuulizia kitu, yani unamilikisha. Ni ya nani gari hii? Liman, ya nani? Hadhihi sayara, gari hii. Waliman tilka, na ya nani ile? Kwa inabidi ilamu iweke kumilikisha, ilam almilki inafilisha umilikishaji. Waliman tilka, na ni ya nani ile? Ukisema man tilka, na nani yule, maana tafsiri sasa inabadilika. Hadhihi sayaratu, gari hii, tabibi, ni ya daktari, lamul milki ya kumilikisha. Wa tilka litajir, na ile ni ya fanya biashara. Hadhihi sayaratu, gari hii, min alyaban, kutokea Japani. Na hii min hapa inafidisha ni inafidisha albidaya, mwanzo, yani gari hii mwanzo wake kutokea wapi? Kutokea Japani. Wa tilka min Amrika, na ile kutokea Amerika. Tabaridun, mazoezi. Ajib ba'd al-as'ilati al-atiya, jibu maswali yafuatayo. Man hadha ar-rajulu, nani mtu huyu? Wa man dhalika ar-rajul, na nani mtu yule? Masmu tajir, ni lipi jina la mfanyabiashara? Masmu tabib, ni lipi jina la daktari? Min aina sayarati tabibi, kutokea wapi gari daktari? Min aina sayarati tajir, kutokea wapi gari la mfanyabiashara? Aina baitu tajir, iko wapi nyumba ya mfanyabiashara? Aina baitu tabibi, iko wapi nyumba ya daktari? Iqra waktub, soma na uandike. Hadha alwaladu, mtoto huyu, Khalidun, ni Alidi. Walwalad inakuwa ni badal ya mubtada, ya Khalid inakuwa ni khabar. Wadhalika alwaladu, na mtoto yule, Muhammadun, ni Muhammad. Hadha arrajulu, mtu huyu, mudarrisun, ni mwalimu. Dhalika arrajulu muhandisun, na mtu yule ni mkandarasi. Hadha alkitabu, kitabu hiki, jadidun, ni kipya. Wadhalika alkitabu qadimun, na kitabu kile ni cha zamani. Hadhihi sayaratu, gari hili, lialiyin, ni la Ali. Gari hii ni ya Ali, lamul milk, Ali ndo mmilikishwa. Watilka, na ile gari ile, li Khalidin, ni ya Khalid, lamul milk. Uweze kusema tilka Khalid, la. Hadha albabu maftuhun, mlango huu ni wenye kufunguliwa. Wadhalika albabu mughlaq, na mlango ule ni wenye kufungwa. Liman hadhihi saatu, ni ya nani saa hii? Hiya li Abbasin, hiyo ni ya Abbas. Hadha albaytu litabib, je nyumba hii ni ya daktari? La, hapana. Huwa lilmudarris, hiyo ni ya mudarris, mwalimu. Hadhihi darajatu libni almuadhini, hivi je baskeli hii ni ya mtoto wa mwadhini? Naam. Man hadha alwalad, nani mtoto huyu? Huwa talibun min as-Sin, huyo ni mwanafunzi kutokea China. Adhalika albaytu jadidun, hivi je nyumba ile ni mpya? La, hapana. Huwa qadimun jidda, hiyo ni ya zamani sana. Hadhihi sayaratu min alyaban, gari hili kutokea Japani. Wa tilka min Amrika, na lile kutokea Amerika. Hadha sikinu min Almania, kisu hiki ni kutokea Almania. Wa tilka almil'aqatu, na kijiko kile, min Inkiltira, kutokea Inkiltira. Iqra almithala alati, soma mfano ufuatao. Thumma hawwil aljumala alatiyata mithlahu, kisha jalia, kisha badilisha. Thumma hawil, kisha geuza, badilisha sentensi zifuatazo kuwa mfano wake. Kwa usome mfano huu, kupitia mfano huu uige kuigia mifano mingine iliyobakia. Mithal, hadha kitabun, hiki ni kitabu. Sema hadha alkitabu, kitabu hiki li Muhammadin, ni cha Muhammad. Kwa kupitia mfano huu ndo ujaze huku chini kwa kuigia mfano huu. Hadha tabibun, huu ni daktari. Hadha tabibun, huu ni daktari. Kwa nasema hadha tabibun, hadha tabibu, maana huku sasa ukileta huku itabidi katika neno tabibu uweke alifu na lamu hapa, ili tuende kwa mujibu wa somo letu la badal. Itabidi hapo uweke alifu na nini na lamu. Kwa utasema hadha tabibu min alhindi, daktari huyu kutokea India. Hadhi sayaratun, hii ni gari. Kwa tukija huku inabidi katika neno sayara uweke alifu na nini na lamu. Sema hadhihi sayaratu, gari hii lilmudiri, ni ya mwalimu mkuu, kama hivyo. Dhalika waladun, yule ni mtoto. Ibnul mudarris, mtoto wa mwalimu mkuu hapa. Hadha sema dhalik waladun, yule ni mtoto. Akasema dhalika alwaladu, mtoto yule, ibnul mudarris, ni mtoto wa mwalimu. Tilka saa, tilka saatun, ile ni saa. Kwa sema tilka saatu, saa ile, maana unaweka alif na lam katika neno saa. Min Suwaisira, kutokea Suwaisira. Hadha baitun, hii ni nyumba. Hadha albaitu, nyumba hii, lilmuhandis. Hii ni mifano kwa hapo, kubakia mtajaza wenyewe. Hadha qalamun, hii ni kalamu, li Abbas. Dhalika rajulun, yule ni mtu. Muadhinu, muadhini. Hadhihi baydhatun, hili ni yai. Kabiratun, kubwa. Hadha mindilun, hiki ni kitambaa leso. Wasikhun, chafu. Hadhihi haqibatun, huu ni mkoba. Dash lilmudarris, wa mwalimu. Iqra almithal alati, soma mfano ufuatao. Thumma kawwin as'ilatan wa ajwibatan mithlah, kisha unda maswali na majibu mfano wake. Kwa usome mfano huu, kupitia mfano huu ndo uunde maswali kupitia mfano huu. Anasema mithal, mfano, liman hadha alkitabu, liman hadha alkitabu, ni cha nani kitabu hiki? Sema hadha alkitabu li Muhammadin, kitabu hichi ni cha Muhammad. Kwa Muhammad bado kwa naekea lamu milki. Kwa hiyo utauliza maswali kwa huku kwenye picha, huku utaulizia maswali alafu huku Muhammadin, kitabu hichi ni cha Muhammad. Kwa Muhammad bado kwa naekea lamu milki. Kwa hiyo utauliza maswali kwa huku kwenye picha, huku utaulizia maswali alafu huku utaweka majibu, maana huyu ambaye aliyewekwa kwenye mabano ndio inabidi ummilikishe. Kwa hiyo hii peni sema mithal, sema liman hadha alqalam, ya nani kalamu hii? Sema hadha alqalamu, kalamu hii liabbasin, ni ya Abbas. Liman hadha almiftah, ni wa nani ufunguo huu? Sema hadha almiftahu lialiyin, ufunguo huu ni wa Ali. Kama hivyo hapa mpaka mwisho unauliza kama hivyo hapo tulivyoeleza. Taamal al-amthilata al-atiya, zingatia mifano ifuatayo. Albaitu, nyumba. Fi albaiti, katika nyumba. Wa fi, kama tulivyoeleza hapo nyuma kwamba ni herufi ambayo inatia kasra jina linalokuja mbele yake, ambayo fi inafidisha dharfia, yani uwepo wa kitu sehemu katika nyumba. Min albaiti, kutoka nyumbani, ambayo inafidisha ibtidaul ghaya, yani kharajtu min albaiti, yani safari yako na nimetoka kutokea nyumbani. Ila albaiti, ambayo hii inafidisha ni an-nihaya, ukomo, yani kutoka adhhabu ila albaiti, yani ukomo wangu mpaka nyumbani, kwa hiyo inafidisha ukomo. Almustashfa, hospitali. Fi almustashfa, katika hospitali. Min almustashfa, kutoka hospitali. Ila almustashfa, kuelekea hospitali. Amrika, Amerika. Fi Amrika, katika Amerika. Min Amrika, ila Amrika. Almania, fi Almania. Min Almania, ila Almania. Iqra waktub, soma na uandike. Hadha tabibu min Ingiltira, daktari huyu kutokea Ingiltira. Dhahaba Hamidun ila Faransa, ameenda Hamid kuelekea Ufaransa.
Mahmudun marid huwa alana fi almustashfa, yeye sasa hivi yupo hospitali. Dhahaba Abdullah min Almania ila Ingiltera, ameenda Abdullah kutokea Almania kuelekea Ingiltera. Hadha alkitabu liIsa, kitabu hichi ni cha Isa. Wadhalika alkitabu li Musa, na kitabu kile ni cha Musa. Hadha almuhandis min Amrika, mkandarasi huyu kutokea Amerika. Iqra, soma. As-saburatu amama at-talib wa hiya khalfa almudarris, ubao upo mbele ya mwanafunzi. Wa hiya, nao huo ubao, khalfa almudarris, upo nyuma ya mwalimu, ambao tumeeleza kuhusiana na amam na khalf, ambayo inafirisha dharfu almakan, uwepo wa kitu sehemu, ambayo jina litakalotanguliwa na amam litakuwa ni majrur, linapata kasra, ambayo hii amam itakuwa kwa maana mudhaf, hii inakuwa kwa maana mudhafu ilayhi. Aina sayaratu almudarris? Hiya amama almadrasa, hiya amama almadrasa, ipo mbele ya madrasa. Aina baitu alimam? Baitu alimam khalfa almasjid. Aina jalasa Hamidun? Jalasa khalfa Mahmud, amekaa nyuma ya Mahmud. Dhahaba Ammaru ila almasjid, ameenda Ammar msikitini. Wa jalasa amama almihrab, na amekaa mbele ya mihrab. Alkalimatu aljadidatu, maneno mapya. Almustashfa, hospitali. Almania, Almania. Ingiltera, Ingiltera. Suwaisira, Suwaisira, majina ya miji hayo. Sikinu, kisu. Faransa, Ufaransa. Amama, mbele. Khalfa, nyuma. Na insha Allah taala tuishia hapo. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.